Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tukijibu masuala ya wasikilizaji wetu wema, suala la kwanza linalotufungulia kipindi chetu, Mwenyezi Mungu atuwafikie, atukadirie Mwenyezi Mungu kufika kwenye ufahamu mzuri kwa kiwango alichochuruzuku Mwenyezi Mungu, ama Mwenyezi Mungu atukadirie vile vile ziada ya kuyafahamu haya kuliko vile tulivyofahamu na kueleza kupitia kwa muulizaji wetu aliyetuuliza, iwe ni sababu ya kadari yangu niliyofika hapa na kiwango hiki cha kueleza haya iondoshwe na kadari ya suala lake aliloniuliza kupanda kiwango kwenye ufahamu zaidi wa masuala kama haya. Suala linasema, ni nini ufahamu wa kadari katika Uislamu? Kadari katika Uislamu ni hukumu ya Mwenyezi Mungu na kile alichokikadiri Mwenyezi Mungu katika mambo kwa kudra zake Allah tabaraka wa taala, fi sabiqi ilmihi, kwa elimu yake iliyochangulia azali. Na kuamini kadari ni umuhimu mkubwa sana kati ya rukni za imani mbele ya Waislamu, kwa namna ambavyo zimepatikana nasi. Ama hili la kadari ni jambo ambalo ni mansusun fi sunnati nabawiya au warada tansisu fi sunnati nabawiya, imepatikana nasi au kutolewa nasi katika sunna ya Mtume juu ya uwajibu wa Muislamu kuamini kadari, kheri iwe ama shari. Na kadari ni makadirio ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwa viumbe na walimwengu, hasba ma sabaka bihi ilmu, kulingamana na elimu yake ilivyochangulia, waqtadat hikmatuhu, na kuhukumu na hikma yake au hikma yake. Wallahu subhanahu wa ta'ala waliyu tawfiq. Suala lingine, je, kadari unaiamini kwa namna ngapi gani? Suala linasema kadari tunaiamini kwa namna ngapi gani? Tayib. Kadari tunatazama kaifiyatul imani bilqadai wal qadar, namna ya kuamini qadha, kwa maana qadha ya Mwenyezi Mungu aliyoikidhi, aliyoihukumu, pamoja na kadari yake aliyoikadiria, kumkadiria mja wake kwenye kheri ama shari. Namna ngapi gani? Kwanza, la kwanza, sisi kama Waislamu twafaa tuamini kadari kielimu, kwa maana ni elimu ya Mwenyezi Mungu ya kale zamani iliyochangulia, na kusudio lake ya kusudiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ujuzi bikulli shay'in jumlatan wa tafsila, ujuzi wa kila kitu kwa jumla na kwa tafsil. Saghirahu wa kabirahu, kidogo dogo lake jambo hilo ama kubwa lake, Mungu alijua azali. Ulama wasema wa hadha alilmu azaliyan, na elimu hii ya mimi na wewe kuijua kwanza ni elimu ya zamani ya Mwenyezi Mungu iliyochangulia. Waqad alima umura khalqihi, na hakika amejua mambo ya viumbe vyake, kabla an yakhluqahum, kabla hajawaumba wao, min arzaqihim, kujua riziki zao, wa aqdarihim, na kadari zao, Wa a'malihim, na matendo yao, wa kulli ma yataallaqu bihim, na kila chenye kufungamana na wao. Ujuzi huu ni lazima sisi tuitakidi kwamba kuamini kadari, kwanza kuamini ujuzi wa Mwenyezi Mungu ulochangulia kwa viumbe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, huwallahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ni Allah ambaye hapana mola pasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, alimul ghaibi washahada, mjuzi wa mambo ya ghaibu, mambo ya siri na mambo ya dhahiri. Kwa maana umechangulia ujuzi wake kujua ya siri na kujua ya dhahiri yanayofungamana na viumbe. Wallahu subhanahu wa ta'ala waliyu tawfiq. Kisha hilo ni la kwanza. La pili katika kadari ni tujue alkitabatu, maandishi, kwamba kumeandikwa kuandikiwa viumbe. Wa hiya al-imanu bi anna Allaha kataba maqadira al-khalq, ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika makadirio ya viumbe jamian, tena wote, mundhul azali, toka zamani, fi lawhil mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa, al-lawhul mahfudh, ummul kitab, iliyoitwa na Qur'ani tukufu. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetukuka asema, sampuli ya pili ya mimi na wewe, kwanza tuiamini hii kadari. Kwanza kuamini ujuzi uliochangulia wa Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba viumbe, kujua maandiko ya Mwenyezi Mungu aliyomwandikia kiumbe kabla hajamuumba. Asemaje Mwenyezi Mungu? Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis samaa, hakifichiki kwa Mola wako mlezi hata uzito wa dhara katika mbingu wala katika ardhi, katika ardhi wala katika mbingu, wala asghara min dhalika, wala kidogo zaidi kushinda hiyo dhara, wala akbara, wala kikubwa zaidi kushinda dhara. Dhara ni mfano wa mtembe ndogo sana, au kwa lugha nyingine tunaotafsiriwa na walimu wetu, mfano wa uzito wa mdudu chungu. Illa fi kitabin mubin, isipokuwa zote hizo iko katika kitabu kilicho wazi, Ummul Kitab, Al-Lawhul Mahfudh, 61 Suratu Yunus. Lazima sisi kwanza tuamini hivyo. La pili. La tatu katika namna ya kadari ni kuamini at-taqdiru yawmal qabdhataini, makadirio ya Mwenyezi Mungu siku ya kukabdha mbili, kabdha mbili alizozifanya Mwenyezi Mungu na kusema kwake, nitawafafanulia. Wa minha taqdiru al-umri, na miongoni mwa kadari ni kujua mimi na wewe makadirio ya umri wa mwanadamu, alladhi yahtawi ma yuktabu ala al-abdi, umri ulokusanya alichoandikiwa mja, min shaqawatin wa saadatin, kutokamana na uovu na saada ama na uzuri, mundhu bidayati ajalihi, toka uanze muda wake, ila nihayati umrihi, mpaka mwisho wa umri wake. Hili pia tulijue makadirio ya Mwenyezi Mungu kwenye umri wa mwanadamu, kwenye uovu wake na wema wake. Wataqdiru sanawi, pia kujua makadirio ya Mwenyezi Mungu ya mwaka, makadirio anayomkadiria mwanadamu kwa mwaka, alladhi yakunu fi lailatil qadri min kulli am, ambao makadirio hayo yanakuwa katika usiku wenye cheo kwa kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu asema, fiha, katika usiku huo. Usiku huo tunaojua kama Lailatul Qadr, Lailatul Qadri, ambao Lailatul Qadr yuko katika shahru Ramadhan, shahru Ramadhan al-Mubarak, ambao Mwenyezi Mungu kwenye huo usiku pana makadirio ya mwaka anaokadiriwa mwanadamu. Asema fiha, katika huo usiku, yufraqu kullu amrin hakim, kwa pambanuliwa kila jambo kwa hekima. Kwa maana kupambanuliwa kila jambo kwa hekima, kila kitu kuwekwa pahala pake. Pia ujue katika namna za kadari, At-taqdiru lyaumi aidan, makadirio ya mwanadamu ya siku hivyo hivyo, kila siku Mungu kukupa makadirio yake, hili tulijue. Namna ya nne, alkhalqu, ni kujua umbile Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanadamu. Wayataratabu ala hadhihi almartaba, kwa pangika juu ya daraja hii alimanu, kuamini mwanadamu, bi anna Allaha khaliqu kulli shay, kwamba Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu. Wa anna kulla shay'in fil kauni, na kwamba kila kitu katika ulimwengu khalaqahu Allahu, Mwenyezi Mungu kakiumba. Wa asbaha mawjudan, kikawa chenye kupatikana, baada an kana ma'duman, baada kuwa chenye kukosekana. Wa kadhalika huwa alladhi khalaqa af'ala al-ibad, vile vile ujue kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba vitendo vya mwanadamu. Sasa hapa kwenye kufunga, elewa kitu kimoja, at-taqdiru yawma al-qabdhatain, makadirio siku ya kabdha mbili aliyoifanya Mwenyezi Mungu. Baada an khalaqa, baada ya Mungu kuumba viumbe. Amepokea Abdurrahman ibn Qatada anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, asemaje? Inna Allah azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, khalaqa Adama, alimuumba Adam, thumma akhadha alkhalqa min dhahrihi, kisha akachukua viumbe kutoka kwenye mgongo wake. Qala waqala, na akasema nani? Mwenyezi Mungu. Haulai fil jannati wala ubali, hawa kwa maana kabdha hii ya kwanza, hawa watakuwa peponi na mimi sijali, kwa maana nitawatia peponi. Wa haulai fin nari wala ubali, na hawa nitawatia motoni, watakuwa motoni, sijali. Faqala qailun, msemaji mmoja akasema kumwambia Mtume, faala madha naamalu, basi tufanye mambo juu ya misingi gani? Ikiwa ashakadiria Mungu kundi hili la peponi na kundi hili la motoni. Qala, Mtume kajibu, ala mawaqi alqadari, juu ya matukio na vituo vya kadari, yani kila mmoja yani atamalizikia mwisho kwa lile alilomkadiria Mwenyezi Mungu. Ni hadithun sahihun aliyoipokea Ahmad, volume ya 4 safha 186, wa Ibn Sa'd katika Tabaqatul Kubra volume ya 3 mpaka 7 safha 415 17, akaisahihisha hadithi hii Ibn Hibban, pia akaisahihisha hadithi hii Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.